Kwa majina naitwa Seif Hamisi Said Gulamali, ni mbunge wa jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora. Lakini pia ni kiongozi wa tawi la Yanga bungeni, na kama ambavyo wanatambua bunge hili ni bunge jipya na wabunge wengi ni wapya, karibu 70%, na wengi kama ulivyoshuhudia ni wapenzi wa timu ya wananchi Young Africans. Ndani ya bunge kuna mashabiki wa Yanga na wapenzi wengi kuliko klabu yote nchini Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba klabu hii kutokana na wabunge kuwepo wapya na Yanga kuwa na mechi katika jiji la Dodoma, kulikuwa na maombi mengi ya wabunge kutaka kukutana na timu yao. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa pekee ambayo tuliweza kuiandaa kwa ajili ya timu ya wananchi ambayo imeweza kufika Dodoma, kuwatengenezea mazingira ya kuweza kukutana na wabunge wao ambao ni wapenzi na mashabiki. Na ni fursa ambayo tayari imefanikiwa, wabunge ambao wapya wameweza kukutana na timu yao na wamewashukuru, lakini kuwapongeza na kuwapa morali wasikate tamaa katika mbio za kuelekea kutafuta ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa morali na motisha, na kama ulivyoona hamasa ya viongozi wameonyesha kwamba wana nia ya kesho kwenda kwa wingi kwenye mechi, kwenda kuwapa support ya kuona mechi hiyo dhidi ya JKT. Lakini kila kitu kuanzia masuala mengine ya kiitifaki yamezingatiwa hasa kwa wapenzi na mashabiki wa Dar es Salaam Africa. Na matumaini yapo. Tunachosema ni kwamba tunawaomba wanaosimamia mpira wetu Tanzania, TFF na bodi ya ligi, waweze kusimamia vizuri na kutenda haki. Tumeshuhudia baadhi ya mechi zimechezwa, baadhi ya magoli yakifungwa yakikataliwa, lakini pia hata tumeshuhudia baadhi ya mechi zikipangwa kwa muda na kuahirishwa. Kwa hiyo imekuwa ni kama vile usanii usanii katika uendeshaji wa ligi yetu. Tunawaomba wasimamie haki ili kila mmoja apate haki yake. Yanga ubingwa una uwezo mkubwa sana wa kuchukua ubingwa huu na ni haki yao na stahili yao, lakini kwa yale yanayoendelea katika uchezeshaji wa ligi yanatia mashaka na kuonyesha kwamba kama vile kuna team, kuna shirikisho lilikuwa limepanga nani awe bingwa. Kwa hiyo sisi hatupendelei kuona shirikisho likipanga bingwa wa Tanzania. Tunataka bingwa apatikane na uwezo wake ndani ya uwanja. Hilo sio la kuuliza, unapigia majawabu, unapigia mstari katika majawabu, kwa sababu tunachoamini sisi, hata mechi ya juzi ambayo Simba alikimbia, tuliingia muda wa saa moja kabla game na tumekaa pale na tumeweza kuingia mpaka kwenye pitch, wenzetu hawakutokea na mpaka muda umekwisha, kamua timu yetu kuondoka, wao ndio wanaingia. Kwa hiyo unaweza kuona ni watu ambao wanafanya janja janja kwenye soka letu, lakini tunaamini mambo haya na mwisho, na siku ikifika tarehe 3 naamini tutawafunga tu, ila swala kupigia mstari tu jibu hilo.